Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea na usia wa Imam Ridha alayhi salam kwa Rayan ibn Shabib akimwambia, yabna Shabib, in kunta bakian li shay'in fabki lil Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, kama wewe ni mliaji basi mlilie Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, fa innahu dhubiha kama yudhbahu al-kabsh, kwa sababu yeye amechinjwa kama anavyochinjwa kondoo. Wa kutila ma'ahu min ahli baitihi 18 rajula, na aliuliwa yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake, watu wa familia yake, familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanaume 18. Ma lahum fil ardi shabihun, watu hawa hawakuwa na mfano wao katika ardhi. Walaqad bakati samawatu sab'u wal arduna liqatlih, na siku alipouliwa al-Imam al-Hussein mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema mbingu saba zililia na watu wa ardhini na vilivyoko ardhini pia vililia kwa kuuliwa kwa al-Imam al-Hussein. Walaqad nazal ila al-ardi min al-malaikati 4000 linasrih, na siku ile, siku ya 10 ya mwezi wa Muharram ambapo aliuliwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, walitumwa malaika, waliteremka malaika 4000 kutoka mbinguni kuja ardhini, katika ardhi ya Karbala kuja kumnusuru al-Imam al-Hussein alayhi salam. Fawajaduhu qad qutil, lakini walichelewa, walifika tayari kishauliwa, kashakatwa kichwa chake, kashakufa. Fahum inda qabrihi shu'thun ghubrun, na toka washuke siku ile mpaka sasa wako katika ardhi ya Karbala wakiwa wamechafuka na udongo na wamefunikwa na udongo na uchafu, wamechafuka. Anasema ila an yaquma alqaim, na watabaki pale mpaka pale atakaposimama al-Imam al-Qaim, al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, fayakununa min ansarih, na malaika hawa watakuwa ni katika maanswari wa al-Imam al-Husaini alayhi al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wa shi'aruhum, na alama yao, mwito wao, watakuwa wakitoa kauli ya kusema ya latharati al-Husain, ewe ambaye ni kisasi, mlipiza kisasi kwa ajili ya al-Imam al-Husain. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.